Saa ingine kuna watoto pia kakuzalia pale, lakini unamuita mshamba. Sio hivyo tu, mtu anatumia maneno mengine makali zaidi kuliko hili. Niambie, huyu mwanamke unategemea akae jikoni pale akuandalie chakula kizuri? Mwanamke aina gani shekhe? Umetoka kumtukana, akuandalie chakula kizuri shekhe, asikuwekee sumu eh? Asikiraike yani, akuandalie chakula kizuri tu kwa sababu yeye haiwezekani, hawezi kufanya hiyo. Haya wana mioyo kama sisi. Kama wewe unaweza kaumia na wao wanaumia mara mbili yake kuliko sisi. Sisi bora, si ni wanaume, wao wanaumia mara mbili zaidi. Lakini pia kuna matukio ndugu zangu tumekuwa tukiyafanya, mtu anatoka huko amekula alikokula hivi, unakulaje huko nje alafu unarudi kwa mkeo unasema nimeshiba? Unajua huo ni sindano kwa mkeo, unajua ni mkuki kwa mke wako. Anaanza kujiuliza, umekula hotelini, umekula mgahawani, umekula kwa, lakini anajibu nani? Anajibu yeye. Ah, kwa ina maana atakuwa amekula basi, atakuwa amekula kwa fulani. Sisi wanaume hatufanyi hivyo ndugu zangu. Tukiwa tumekula huku, kienda pale ndo wa kwanza kuitisha chakula, jamani, kuna chochote? Sengine mkeo kwa kusubiri kajiweka pale na kusubiri. Baadhi ya wanawake wengine mashallah wanasubiri wamezaa mpaka warudi, lakini wewe unarudi saa 5.